Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo nimeangalia, nimekuashia maiki ya Jafe.
Oh, hii haiko.
Nikukorogeka kidogo sasa, nimewasha mic 3 badala ya mic 4.
Pole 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 pole.
Otherwise, how are you doing?
I'm super na nimekuwa vizuri ya na nashukuru Mungu sana.
Ehe. Ehe. Tumefurahi sana kukuona.
Yes.
You're looking super duper fly.
You too. You're looking nice.
Thank you. Thank you.
Na hii wiki umegonga wanaume vizuri.
Wanaume hawajagongwa popote. Usisikize mambo za Karesh. Mimi wanaume, in fact, hata nilikuwa naangalia statistics zangu, they are my largest followers.
Followers wanataka kusikia unasema nini.
Ndio wanitusi.
Sio kukutusi, wakusalimie.
Wanisalimie kidogo.
Siku hizi mtu atusiwi, unasalimiwa tu na wewe unapokea.
Otherwise, ni kusalimiwa. Ai, mimi ukikuja kunisalimia ukuwe tayari.
Yeah. Ukuwe tayari kwa sababu wewe ni msichana wa Coast.
Ukuwe tayari. Ai, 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 ai. Mimi siku, yani ukija, hata wacha nikwambie before we get into yesterday, there is someone who tried me.
Yes.
Alinifuata ananitukana.
Ehe.
Mwisho wa siku akashindwa, yeye ndiye akakimbia.
Oh, lazima.
Nikamwambia sasa unaanza vita zenye huwezi maliza.
Ulikuwa unaanza kwa nini? Usianze vita hauwezi maliza. I understand you. I get you.
Nikamwambia hapa kaka, mimi hata nilikuwa nimejitayarisha kwamba tutapashana. Amefika mahali ya.
Yeah.
Nikamwambia enda tu wewe. Enda uokoke na ubaki na Yesu.
Unajua wanafanyanga hivyo ndio wapate attention, followers pia wakuje wakuingilie, lakini you have to shut them up.
Wapate attention. You do.
Yeah, because lazima ujue hiyo ni space yako na everybody has a right.
I love it. I love it.
Everybody has a right.
I love it.
Lakini kuna watu hufikiria wengine hawana right to say anything.
Ni ukweli.
You should keep quiet.
You should keep quiet and allow someone to bully you.
Na mtu ako kwa page yako and somebody is on your page. Can you imagine?
Mm-mm.
Ah, it's not possible.
It's not.
Halipi rent hapo.
Afanyi kitu hapo, haja kusaidia, haja kuongezea kitu, alafu wewe ukianza kuongea unaanza kuambiwa ati be the bigger man, have thick skin.
Eh?
No.
No, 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 no.
Si hapa kwangu.
Yeah, true.
Haya, sasa tushuke kwenye conversation yetu ya leo.
Yeah. Yes.
Wakwe.
Wakwe, ma in-laws.
In-laws.
Yes.
So, first of all, who are these in-laws and at what point do you consider these people as your in-laws?
Yeah. Yeah. As your in-laws.
Yes. Hawa ni kina nani na ni muda gani ndo mtu anafaa kusema kwamba hawa ni wakwe wangu?
Wakwe wako wanakuwa wakwe tu ukishaolewa ama ukioa.
Okay.
Sasa mama ya msichana, baba ya msichana, ndugu zake, dada zake na familia yote ya upande ya msichana wanakuwa ndio wakwe wako. Na wewe vile vile ukiolewa, wale watu wakina bwana, iwe mama, iwe madada, iwe baba, iwe cousins, wote wa hiyo upande ni wakwe.
Okay.
Kwa hivyo ni at the point of marriage.
Of marriage.
Before marriage, they are not your brothers or sisters in law.
Those are just strangers.
Hao ni strangers tu, mmekutana, we unajua tu huyu ambaye mnaweza kuwa marafiki, lakini hakuna ukwe hapo. So you have no right kuwaita brother in law, sister in law.
Or sister-in-law.
No, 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 no.
Okay.
Yeah, mpaka ndoa ihalilishwe.
So now if halalishe. Okay.
Yes.
Haya, sasa unapata saa zingine maybe kuna mkwe ambaye hana haja na wewe.
Yes.
Na they've made it very clear, mtu maybe hajakwambia, mumeenda pale and there's a time, let me give you this story.
Yes. Yes.
Huyu madam ni rafiki yangu na ni journalist kule Uganda.
Yes.
Na hiyo ndoa, by the way, she cancelled it. She's a very strong woman.
Yes. Yes.
Alipelekwa huko for the first time.
Yes.
And it was a far place. They traveled, this gentleman wakaenda huko kwa mrembo.
Yes.
Kufika, mama ke mtu akauliza, hakuna nyama hapa? So huyo madam alikuwa kwa bedroom.
Yes.
Akasikia huko kwa dirisha ya bedroom mother in law akiongelea hapo, akasema, kwani huku hakuna nyama?
Yes.
What kind of makaribisho hii ni makaribisho aina gani?
Yes.
Akicomplain.
Yes.
Oh, madam akasema, nimesikia huyu na sijafurahia vile ameongea.
Yeah. Yes.
Wakafika pale akauliza, na by the way unafanyaga kazi gani? And the lady said, I'm a journalist.
Yes.
And the lady said, yeah. Kwanza hao sio wife material. Hapo hapo this lady told me,
Ehe. Umeona vile nimefungua mdomo? Ehe.
this lady told me, I told this man and his family, imeishia hapa, siingi, because nimeona.
Yeah. Yes. Yeah. Imeishia hapo. Yes. Kwa sababu red card iko.
Ehe.
Ehe.
Sasa ni vitu gani maybe tunafaa kuangalia ndo tujue kwamba hii familia nikiingia nitawezana ama sitawezana?
Yes. Ama sitawezana.
Nataka kusema kwanza inakuanga very si jambo ambalo linakuja express, unajua. Kwa sababu Mkamburi utakutana na jamaa na mpendane na muendelee. Kwa hivyo atakwambia my mom is good, ama mama yangu sio mzuri, ama mama yangu kuna vile hataki, pengine apendi kabila yako, lakini mimi nimefanya nini?
Nimekupenda.
Nimekupenda. Kwa hivyo develop a thick skin.
Okay.
Kwa hivyo wewe ndio utaamua ni kama utakaa ama hautakaa. Na niseme hivi, si mahali pengi mtu akiolewa. Sisi tukioa, I mean tukiolewa, wakija kwetu wanakubaliwa. Lakini saa zingine anaulizwa huyo jamaa ako na kazi, ako na nini? Shida inaweza kuwa hapo. Na pengine kabila. Tuko na ukabila mwingi sana. Wacha niseme Africans are tribalists. Na kama sio tribalist, they are nationalists in this sense. We kama umetoka Kenya na unaolewa Uganda, kuna shida. We umetoka Kenya unaolewa Ghana, kuna shida. Kwa hivyo kumekuwa na hiyo mipaka sana katika bara la Afrika kwa mambo ya kuolewa. Lakini wacha turudi Kenya. Utapata ya kwamba ukikutana na mtu kama sasa mimi nikiwa mwanamke, ni rahisi huyo kijana kukubalika. Haswa akiwa na kazi, akionekana kakitu, anakubalika awe ametoka wapi.
Kwenyu sasa. Kakitu.
Lakini kuna kabila pia unapata familia fulani hazitaki.
Nakwambia huyo
Hapana, hatutaki, unaolewa huko aje, tutasikilizanaje? Wanapatiwa majina. Kwa hivyo kumekuwa na hilo jambo. Lakini kile ningependa kusema, nyinyi mkipendana mnaweza kuamua whatever the issue tuta overcome. Na si mahali pengi watu kubalika. Yes. Si mahali pengi watu kubalika.
Kwa hivyo hiyo kitu mtu awe amejitayarisha kwamba I might or it might not.
Unajitayarisha kwa sababu ukiingia kuna wale wanafikiria, oh, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya, huyu ni Mjaluo, huyu. Kama sisi wa Kikuyu tunakuanga na hiyo stereotype, tutaenda na watoto eventually because tunatoka katika community ambaye matriarchs are very strong. Wamama wako very strong. Sasa unaonekana ukikuja unakuja kuchukua watoto uende nao. Lakini hilo jambo nafikiri limepitwa na wakati. Kwa sababu hata siku hizi wasichana wa Kikuyu hawaendi na watoto, wanasema wewe baba, ama wanatafuta child support because wamejua right yao. Zamani hawakuwa wanajua right. Sasa mtu alikuwa anatoroka na kile ako nacho including watoto. Hatukuwa tunawacha watoto kwa sababu ndio desturi yetu.
Including the children.
Lakini ningependa kusema kuolewa kijana na msichana ni lazima mjue ya kwamba anything is possible katika boma ile utaoa na ile we utaolewa. Kwa sababu we si mtoto wa huko kabisa. Na ni wa mother in law wachache watakukubali in totality.
We ni muoki.
Kama wao, wewe ni mkuji. Yeah, wewe ni wakukuja. Unaona, umekuja na kwa hivyo watakutreat kama ule hata ile uchungu hakuna yako, labda ya mtoto mwenye mtazaa, pengine watasikia.
Amekuja. Ya mjukuu.
Yes, na niseme hivi pia, utapata kwamba hata wamama, mtoto wa msichana anakubalika sana kuliko ule kijana ataoa alete hao watoto. Hao watoto hawapendwi vile jamii nyingi. Sijui kama unanishika.
Nakuelewa.
Watoto wangu mama yangu atawakubali sana kuliko Karesh. Unaona, kwa sababu ataona huyu msichana ametoka nje. Kwa hivyo huyu mtoto pia ni wa nini? Wa nje.
Ni wa nje.
Sasa watoto wangu utaona wanapatiwa mapochopocho, wanafichwa mahali, wanavaishwa sweta, lakini hawa wakukuja, mama mkwe anasema na huyu hajui kuvaisha Anawacha mtoto, unaacha mtoto akuwe na baridi.
Mtoto sweta.
Kwa nini unaacha mtoto? Kwa nini hujapatia mtoto chakula? Na wako wewe msichana, sijui kama imeonekana. Lakini inakuanga hivyo. Pia hiyo ni ubaguzi.
Wa msichana anaingizwa huko ndani anaambiwa valisheni hawa sweta.
Valisha, hata mama anamvaisha mwenyewe na anawalisha, lakini wewe unaanza kuambiwa weka chakula huko jikoni, wawekee chakula. Kwa nini unawacha wakuwe na baridi? Because she's a mother, lakini anataka kukukosoa. Ati wewe hujui, wewe usi kama wake, angalii makosa ya msichana wake, wewe ndio wakukuja.
Sababu wewe ndio wakuja.
Kwa hivyo wakwe wako hivyo, lakini unawachukua vile wako, unawapenda, unawapenda vile wako. Na pia kuna wale wanakuja wasichana wanataka tu mkosane.
Wanakuja kusambaratisha boma.
Wanakuja kusambaratisha, wamekuja na hiyo nia, because it is known mother in law anakuanga si mzuri, sister in law si mzuri, wanaanza uchokozi.
Kwa hivyo mtu anaingia already na ile mentality ya nimekuja kupambana hapa.
Ya kupigana, Kupambana, anataka ashike kijana amuondoe kwenu. Kama ni kijana wangu sasa aondolewe. Unajua mimi siwezi kubali kijana wangu aondolewe. Tutapambana. Ni mapambano, niko na kamoja.
Itakuwa Roll sleeves.
Lazima muje nyumbani nishike watoto. Huyo kijana nampenda, kwa hivyo lazima nishike watoto wake. So mwanamke akikuja lazima tupendane. Tusipopendana vita itakuwa World War 4.
Itakuwa vita. Aya, ni nini sana sana huwa kinaleta watu kukosana pale kwenye boma between mimi ambaye maybe nimeolewa ama nimeoa na wakwe zangu?
Yes. Yeah. Kitu cha kwanza lazima uwe na heshima kabisa. Vile utavalia, vile utaongea, bidii, kwa sababu wanataka bidii hata kushinda ya watoto wao. Wewe ukija huko ujue utajitetea mpaka siku ile utakufa. Utaondoka hii dunia. Lazima uwe na bidii. Ukienda nyumbani huko ama mnaishi pamoja, lazima unaamka ufagie compound yote, uende wajulie hali ni nini mnataka niwasaidie kabla hujatimiza ya kwako. Wewe sasa utasemekana you are a good girl, umeolewa huko, wewe ni mzuri, unachunga wazazi wa kijana, na hivyo ndio inatakana. Na lazima ujitume. Usipojituma ukiwa katika hiyo boma, watakuchukia. Yeah. Watakuchukia, utasengenywa kila wakati, utasengenywa. Na kuhakikisha watoto wako wako safi na unawapatia chakula vizuri, wasiwe na kwashako ama nywele nyekundu, kwa sababu utaongelelewa.
Kwashako.
Kuna msichana wetu mmoja aliolewa, lakini ni kule Marekani. Alienda kaishi na wakwe, mama mkwe na ndugu. Sasa siku moja, lakini amepitisha miaka kidogo. Siku moja anasikia huyo mama akiambia rafiki zake, sasa kijana yangu anaenda kuoa mwanamke mzee. Huyu atazaa lini? Ni kukula tu pesa za kijana.
Za mtu wangu.
Yes, anakula pesa za kijana, she doesn't have a steady job. Na yeye anataka tu kukula na haezi kuzaa. Huyo msichana aliposikia, after a while, kuna pesa alikuwa nazo, alikuwa amefanya kazi kidogo, alikuwa si mdogo, akaamua waende wakanunue nyumba na wakahama. Na walikuwa wanasaidia huyu mama.
Wakaondoka hapo.
Kile ilifanyika kwa huyu mama, alipelekwa kwa home asaidike. Unaona sasa ameshachukiwa kitayari na ashasengenywa. Kwa nini huyu hawezi pata mtoto? Na sasa anaongea hivyo, mtoto wake mwenyewe huyo mama ako jela mmoja na ako na kijana mmoja, lakini waonangi makosa yao. Huyu amekuja ndio wa kuonewa. Ndio wa kuonewa. Sijui kama umeelewa hilo jambo. Yeah.
Nimeelewa kabisa. Sasa is there a point where maybe tuseme bibi ama huyu ambaye ameoa na ameolewa, you are doing everything in your power possible.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tu bado umeng'ang'ana, umekuwa mtu hardworking, uko na heshima, hakuna mtu unakosea, lakini bado tu mtu anakuchukia bure. How do you go about that?
Sasa wacha nikwambie Mkamburi, hukuolewa na wao, hukuolewa na mama mkwe, hukuolewa na baba mkwe ama ndugu zake ama dada zake. Wewe unajikakamuanga kisawasawa. Bora usiwatusi na usikose kuwasupport. Lazima uwapatie heshima yao. Lakini what they feel, their feelings ni zao, because they will never be satisfied by anything. Lazima sasa ukomae. Kwa sababu unaona hata unaweza kuwa umekaa kwa ndoa miaka mingi kama mimi vile nimekaa. Na kuna wale tu wako na shida na mimi.
Na bado umekaa hiyo miaka yote.
Na nimejikaza, nimekaa na mume wangu vizuri, najaribu kile naweza, unapata ya kwamba bado hiyo shida iko.
Iko. Okay.
You can't please everyone. So what do you do? Utatoka kwa ndoa yako? Hapana, kwa sababu hata ukitoka huyu ataoa bado. Na hakuna siku leo atatosheka. Ni kuamua ya kwamba sitawa disrespect, sitawakosea heshima, nitawapenda, nitawatumikia. Yani in this sense, unaweza tuma chakula huko, unaweza kuwa, ukiwa kuna wageni umeitwa, unatakana ufanye jambo, unafanya, lakini mipaka.
Umeweka.
Uweke mipaka. Yeah, usikubali mtu akukanyage. Hapana.
Okay.
Kwa sababu you, in your own right umeolewa.
So how do we set these boundaries bila kukosea mtu ama bila kutoa mtu kwenye timing?
Yes. Yes. Yeah.
Tunaiwekaje hii mipaka?
Tangu kuingia katika ndoa, ukiingia unaona vile wanakuhusisha. Na hata kama watakuhusisha vizuri, kuwa na boundaries. Na tulisema boundaries last time, hata kama ni ya relationship, unaiweka we mwenyewe.
The onset.
Si wao waweke. Ni we unajiwekea, unasema hapa sitapita, sitakosa kuwaheshimu, nitawaheshimu, lakini ikifika hapa sitakubali. Wacha niseme kitu moja. Unaweza kuolewa katika familia ambayo iko na utamaduni mwingi. Na wewe ni Mkristo, hautaki kuhusika katika hali hiyo ya utamaduni. Kwa hivyo utawaambia tangu mwanzo ushuhuda wako. Useme mimi nimeokoka. Na kuna mambo siwezi kuambatana ama kuhusika katika maisha yangu Ya kitamaduni. Wacha wajue tangu mwanzo hautawahi fanya.
Kwamba hautafanya.
Lakini wewe umekubali, umeoleka katika hiyo boma, umekuja kuleta positive change. Unaona, kwa sababu hauwakanyagi, kile unafanya unawaombea ili waweze kufanya nini? Kubadilika.
Okay.
So wewe ndio unaweka hiyo boundary, kwa sababu mambo ni mengi. Kuna mambo, Mkamburi, hautawahi jua hadi uolewe, na ukiingia huko una realize I love this man, lakini kwao kuko na hii mambo.
Hadi ukiingia ndo sasa unayaona. But
Utatoka kwa sababu ya hiyo hali? Hapana. Kile unafanya unakuwa mwombezi zaidi, kuwaombea wabadilike na kuwapenda vile walivyo, because now they are your in-laws, na usiwatusi na kuwapatia heshima, but you must have boundaries.
Boundaries.
Yes, lazima uwe na boundaries.
Haya, hapa kwa sasa tuje kwa masuala ya pesa.
Yes.
Naona muda unaenda haraka.
Yes.
Masuala ya pesa. There's a man who told me ukideti mzungu hata kubali uchukue hata shilingi 5 umtumie mamako.
Yeah.
Yeye anasema kwamba hizi pesa ni zetu.
Yes.
Sasa pale kwa pesa, how are we supposed to talk about it as a couple? Inafaa kuwa ni hizi pesa zote tunachukua tunapeleka kwenyu, ama ni kila mtu aangalie mzazi wake?
Yes. Kile mnatakana mfanye mkiwa na very good marriage, lazima mjue ya kwamba mnatakana muhusike, mjihusishe, ndio hakuna ule anajificha na ule mwingine anajificha, kwa sababu hiyo huleta hasara. Kwa sababu utapata mtu, kuna mmoja demands ni nyingi, pesa zote za familia za kukula, kwa sababu kila familia ina mahitaji, na hakuna pahali imeandikwa ati kwa sababu uko na familia yenu pesa zile mnapata usaidie huko kwenu, kwa sababu first is your family isimame.
Na mahitaji.
Na kuna ile unapeana, unasema chakula, kuna madawa, kuna matibabu, kuna shule, lakini hiyo ni lazima muwe mmekubaliana. Msipokubaliana kidogo italeta shida, kwa sababu siku ile partner wako atajua unatumia pesa na pengine mnaweka pesa zenu pamoja, atakasirika na ataficha zake na ataanza kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi am a strong advocate. Weka pesa pamoja, kubalianeni, mko na wazazi, mko na mahitaji upande yote, mnaweza kusaidia pahali mnaweza. Na mi husema mara nyingi, ukiona mnategemewa, you are a breadwinner, jua Mungu amekubariki.
Okay.
Ukiwa unaweza saidia hii family na usaidie hii ingine, usi kitu la kukasirika, lakini usisaidie mpaka uishe, kwa sababu ukiisha nani atawasaidia?
Okay.
Ni lazima usaidie kwa kupima. Unawaambia, unajua hivi tu ndio naweza fanya, lingine sitafanya.
Okay.
Muweze kujaribu vile mnaweza ili familia iweze kuendelea.
Na ikifika sasa maybe ni wakati msaidia msichana anasema kwamba wewe sasa ndio umeoa, so majukumu yote yanafaa ya kuangukie wewe, hata kule kwenyu wachana nayo kabisa.
You can't do everything. Watu hufikiria hivyo, watu hufikiria hivyo, wanawekea kijana majukumu na ni wrong.
Is it okay?
It's very wrong, kwa sababu yeye atajijenga lini?
Makosa.
Nyumba yake atajenga lini? Na watu wako na mikono. Unaona hiyo familia huwezi na kama hiyo familia iko na watoto vile vile, wasaidiwe na watoto wao. Mkisaidiana nyinyi wote kidogo kidogo ujaza kibaba. Lakini ukisema ati kwa sababu umeolewa mahitaji yote bwana yako, mimi kwanza siwezi kubali. Siwezi kubali bwana yangu afanywe hivyo. Ati kila kitu inatoka kwetu inaenda kwa mzee wangu, kila kitu inatoka hapo lazima mzee wangu afanye. Hapana. Kama mi nina uwezo naweza sema, naweza ambia mzee nitasaidia hapa, nitasaidia huyu hivi, lakini huwezi kuweka mzigo wote. One, mnaweza anza kukosana, mtaanza kukosana, na hilo jambo ndio hufanya saa zingine hata wazee wanatoka nje, kwa sababu hapa hana peace, anajaribu kusimamisha familia yake na familia yenu iko na kwao pia kuna familia, kuna dawa, kuna nini, kuna ile mnakubaliana.
Nishaambiwa kuna dawa, kuna dawa.
Kama dawa hiyo hawezi kosa kukubali, lakini unapatiwa dawa na pia unasomesha,
Wapewa dawa, unapewa school fees, unapatiwa sijui kuna mtoto anataka kitu gani, kuna trip, kuna nini.
school fees uko naye. No, that is misusing.
Okay.
That is misusing. Na hiyo inafanyanga nini, hiyo ushemeji inaharibika. Ushemeji itaharibika mpaka kiwango ile huu dada yenu atateswa, kwa sababu jamaa ataamua kama nyinyi mnataka kunikula, kwa sababu hivyo ndio kichwa yake itamwambia wacha na mimi nitoke, afadhali niweke pahali mahali.
Hata mimi nitajipambania.
Ndio wanatafutanga peace. Unasikia mtu anasema I'm looking for peace.
For peace. Hii akina Jafe.
Yeah, kwa sababu hapa hakukaliki. Lakini kama nyinyi wote mnajiweza, bibi na bwana, mnaweza amua tunaweza saidia hii point na ikifika hapa tuwache.
Okay.
Yes.
Haya,
Na lazima mkubaliane.
wakwe kuja kuishi na sisi.
Yeah. Yes.
Maybe ni mother in law, maybe ni father in law, maybe ni mawifi ama kina nani.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje? Tunafaa tuwakaribishe Ama wanafaa kuwa na specific time stamp?
Yes.
Isemekane kwamba sasa ikifika hapa ni wakati wenyu kuondoka.
Yes. Wacha niseme hivi, ndoa ikiwa ndogo ndio wanapenda kuja
Ndiyo, sijui kwa nini, lakini kila mtu anaingia pale
hapo, kwa sababu sasa kwanza mke hajajua space yake vizuri.
Kwa hivyo ndio unakanyagiwa mpaka kwa kona.
Tena unataka kujipendekeza. Lakini unajua ukishakaa kama mimi veteran, hakuna mtu
Hakuna mtu anakujaribu.
nikukukaribisha na, sasa niko na space, eh? Naweza sema okay, karibu. Lakini ukioverstay pia Siwezi kumwambia, lakini unaona is wrong.
Utaambiwa sasa. Matendo.
Unajua nitaenda mahali. Sasa nitakwambia nataka kusafiri, please, Utapanga uende.
Itabidi uondoke.
Lakini sasa niko na space. Lakini hii tu family tunaanza ndio saa zile bado watoto ni wadogo.
Tuko kwa single room.
Mimi kwanza nilikuwa na hilo jambo. Na walimu wale ni pahali nilikuwa nafunza walikuwa wananiambia saa hizi utawaona wengi kwa sababu bado hata wewe unatafuta space. What happens is that wanajua bado uko mgeni na hauna ile makali ama hakuna Hauna principle as yet.
ya kusema sitaki mtu hapa.
Tena utaki kukosa, usifukuzwe kwa sababu bado uko mgeni. Lakini unaona ukiendelea kukomaa, sasa unajua space yako.
Naweka mguu chini.
Mtu akija unamwambia okay, unakuja, okay, this weekend I'm there. So amejua ni weekend ama nina wiki kama 2 nitakuwa nyumbani. Kwa hivyo ukija tunaweza kukaa pamoja hizo wiki 2, kisha uende na mimi naenda mahali pengine. Kwa hivyo kuna kuanga na rules mtu akishakomaa katika ndoa.
So umeshaweka hiyo boundary that utakaa hapa for this time, But you will not overstay.
Hakuna mtu unakosana na yeye, ni vile mnaongea. Lakini kitambo tu unaona mtu ameshow up. Ni kwa ndugu yangu. Ama mwingine anakuja ni kwa dada yangu.
Sasa kama hao tunawafanyaje?
Sasa inakuanga ni ngumu. Lakini unamwambia sasa kwa hii muda, kwa sababu space hata iko. Unajua hata nyumba hamna. Mko na kanyumba kadogo. Sasa wengine unapata wamelala sitting room, wengine wamelala jikoni. Unaona? Wengine wamelala bedroom ya watoto. It's not a good thing. Sasa unawaambia tu saa hizi wale wanasikiza. Inakuanga ni ngumu, ni changamoto. Lakini be respectful na uambie sasa hapa hakuna nafasi kwa sababu ya mambo ile iko. Lakini wengi wanakuja kusoma na wengine wanakuja hospitali na wengine wanakuja kutafuta kazi. Sasa hawa kutafuta kazi haikuangi na kikomo. Kwa sababu mgonjwa atatibiwa na arudi. Lakini wa kutafuta kazi anaweza kaa miaka 3 kwako akitafuta kazi.
ndio anatafuta, anamaliza Chakula tu kwa fridge.
Hata sio kunini, si vibaya, we are Africans. Chakula lazima wakule. Kwani wewe unafunganga fridge?
Sifungi.
Unajua kuna mahali nilisikia
Fridge ziko na vifunguu, by the way.
Very wrong. Au usiwahi fungia mtu chakula.
Ama inapelekwa kwa bedroom.
Kuna dada nilijua alikuja na watoto wake kwa dada yake, na ni dada yake mdogo. Sasa saa zile dada anaenda anafunga fridge na anafunga mlango, mkae kwa veranda.
Hapana.
So jua ikikuja mnajisqueeze.
Hiyo ni makosa.
Haya, mvua ikikuja mnanyeshewa, ndio mtoke muende. Na hata akiwafungulia, ameachia msichana malenge. Kwa sababu hiyo ndio chakula msichana anakula. Ukiona nyumba yote inasema ati msichana wa kazi anakula hii chakula, tulienda nyingine.
Ujue hapo ni kuteseka.
Tulienda nyingine kutembea na sister ya mtu. Kufika huko tunawapikia chapati, tunawapikia mchele. Basi sisi tunabaki tunaanza kupika ugali.
Ndo mkule.
Mimi nikasema hata kwa baba yangu sikuli hivi.
What is this?
What is this? I was so shocked. Let me tell you, Mkamburi, mtu yoyote anabagua msichana wa kazi.
Ujue hapo kuna there's a red flag.
That is na huyo mtu hata kuendelea inakuanga ngumu.
Unapea msichana kazi malenge.
Ati chakula unampatia ile mabaki. Ati ya jana. Wacha mtu akule tu vile mnakula. Kwani atakula sahani ngapi?
Hawezi kula sahani mingi.
Akija tu pengine atakuwa na njaa, lakini baada ya muda tumbo huzoea.
Lakini sasa Bishop, because tunaingia vidokezo like in the next 30 seconds.
Yes. Yeah.
Kuna wengine ambao wanakuja hawa wakwe na mtu yeye anakuja kula kumaliza. Hajui kama kuna mtu amekosa chakula, mwingine amekula.
Pika chakula mingi.
Nini?
Hapana, mi husema.
Sasa sikia, sina uwezo wa kununua. I just have, like, we on a budget.
Yes.
This is what I can afford to buy.
Yes.
Lakini mtu akiingia anamaliza kama ni gorogoro tatu zote za mahindi, anasomba.
Atakulaje gorogoro tatu?
Kuna wengine nawajua. Kuna wengine nawajua.
Mkamburi, wacha nikwambie, mi husema
Walifukuzwa.
me am an African person. Unajua kwetu ni Kitale.
Kuna chakula.
Kwetu kuna chakula. Sasa kwangu ukikuja utakula.
Okay.
Na sikubali hiyo kitu ya kupimiwa budget. Hata mimi nikikuja kwako unipimie, tatoroka.
Tutakasirika.
Ah, tatoroka.
Ingia kwa maswali, Bishop. Kuna mtu anauliza, who is the priority, because this husband of mine, yeye anything we discuss ya maendeleo lazima final decision ni yenye mama yake anaamua. Mpaka nimeacha kuchangia and I allow them to be, and my projects I do them without listening to their advices. Is it okay that way?
No, no, no. It's not okay. Nataka kusema hivi, unaweza pata ushawishi. Unaweza pata katika familia mama ana knowledge fulani ama baba ana knowledge fulani. Kwa hivyo kutafuta advice si vibaya, lakini kitu ya kwanza, mambo yenu ni nyinyi wenyewe mpange. Ni nyinyi wenyewe mpange ndio muweze kuendelea. Otherwise ikiwa kila kitu anaambia familia yake itakuwa ni vigumu, kwa sababu hujui nia yao ni nini, wataweza kupinga. Lakini kama ni ushauri mzuri, basi mnaweza chukua, na sio kila kitu mnasema hii inatufaa na hii ingine tunaacha.
Okay.
Yes.
Haya, nasema ni bibi, not the mother.
Priority ni bibi. Bibi na bwana. Not the mother.
Mimi nina mamkwe mwombezi, anaomba hadi anaambia watu ameniona kwa maombi na mwibia mahindi, maharagwe, na cha ukweli hakuna kitu kama hicho, nifanyeje?
Hapana, sasa hiyo ni mapepo.
Naekelewa.
Yeye amuombee sasa, yeye amuombee. Na mwambie mama, ni asante unaniombea, lakini mimi sio mwizi. Lakini nikwambie nini Mkamburi? Ha. Hata mi kuna siku dada mmoja alikuja kwetu na ametoka upande ule mwingine. Akasema nimeiba kiatu. Kwa hivyo hiyo mambo iko. Lakini hiyo isifanye utoke kwa ndoa yako. Yeah, you have to go beyond it.
Kaa ngangari.
Utakuwa accused, watasema umefanya, unafanya, pengine hata umetoka nje ya ndoa, oh sijui umefanya, mtoto ambaye umezaa si wao. Kwa hivyo haijalishi. Kaa ngangari, kama unajua huyo mume wako unampenda, basi you stay. Yeah.
Haya, mwingine hapa anasema acha tu hao watu, mimi hadi sister ya my husband ananiitaga, hiyo siwezi kusoma, juu anakuja kwangu anapata nimevalia short when washing my clothes. Haitoshi, akirudi home wananiweka topic of discussion, hadi unapata yule mamkwe anaenda kwa bag kuficha some clothes, hadi mimi ushangaa. Hapo kwa bidii hapana, utafanywa punda. Maybe nifungue biashara niweke bidii, but sio bidii ya kufurahisha hao watu wanipende.
Ukiwa kwa boma umeolewa, ni lazima ujitetee. Na one of the things ya kujitetea, usiwe mvivu, kwa sababu mtakosana kila wakati. Kwa hivyo amuka, fanya majukumu, fagia compound kama unaishi pamoja na wao. Pia wajulie hali. Kama umepika chai mapema, unaweza wapelekea. Kutoka hapo uende uendelee na shughuli zako za biashara. Lakini hakika usipokuwa active utadharauliwa. Huwezi kukaa tu hapo wanakuona umeketi hapo, hata kudharau, na itakuwa very uncomfortable. Kwa hivyo kuna mahali lazima tujitume.
Haya.
Yeah.
Anasema Mkamburi na Bishop, swali langu ni mimi nilioleka na kuna shemeji yangu alikuwa ameoleka na akarudi nyumbani. Sasa hatuelewani na yeye, ako na matusi mbaya mbaya. How do I handle that?
Alikuwa ameoleka na akarudi. Kwa hivyo amuavoid tu.
Huyo mwenye alitoka.
Yeah, amuavoid kwa sababu huko ni kwao na huyu pia ameolewa huko. Kwa hivyo amuavoid. Asitoke kwenye ndoa. Kila kile tunasema wao mashemeji na nani wasiwahi fanya utoke kwenye ndoa. No, no, no.
Ka ngangari.
Kaa ngangari because hakuna siku utakubalika, hakuna siku watakupenda, wewe si wao. Unaelewa? Wewe umekuja na umeletwa na kijana. Kwa hivyo just be strong na ukae huko.
Okay. Okay.
Unajua ni nini ilikupeleka huko.
I think that's the best party.
Lovely.
That's the best parting shot.
Yes.
Kaa ngangari.
Yes. Kaa na ukae kitako tena vizuri.
Usitoke. Ukae hivi.
Usijaribu kwa sababu hakuna ule watakubali. Nobody. Kila mtu anaonekananga na makosa.
Usitishwe.
Unaona, ndugu yangu akikuja na bibi yake, makosa ile naona kwa dada yangu sitaona kwake, nitaiona, lakini sioni kwa watoto wangu, sioni kwa yani wasichana wangu.
Hautaona kwa bibi ya Karesh.
Unaona, uoni kwa wasichana wako, lakini ukiangalia yeye unaanza kuona, lakini unaona you are looking kwake, unamwangalia na lens ya kuwa sio wenu. Yes.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Yeah.
Mnapatikana wapi?
Niko Kisaju. Kisaju unajua ni Kajiado. Jesus Lives Ministries, na kwa Facebook niko Jesus Lives Ministries, na pia Grace Muthoni Dalizu Ministries.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kuja, Bishop. It's been a very Interesting conversation.
Nimefurahia.
Yani I wish tungekuwa tunaanzaga hii conversation saa 4.
Yes, tunaendelea, lakini inafaa hivyo, ikiwa short short hivyo ndio watu wanakuwa na
Tunamaliza mpaka saa. It is short, sweet. Sasa next week same time same place, na next week nafikiri tutakuwa bado tutakuwa tumefika kweli mwisho wa mwezi.
Hapana, tutakuwa na very interesting topic.
Bado. Aya, sawa sawa.
Watu wajipange wakuje.
Okay. Thank you so much for your time. We wish you all the best.
Yes, thank you. Thank you.
Have yourself a lovely afternoon ahead. Alafu we hope to see you again next week.
Asante Mkamburi.
Aya, asante sana kwa kuja.
God bless you, God bless you.
Amen.